Asante Ivona pamoja na timu nzima ya Azam TV kwa hicho ambacho mmetuandalia kutoka huko Dodoma. Na wakati huu bado tunaendelea na matangazo haya ya moja kwa moja tukikujulisha kile ambacho tunakipata katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Wakati huu twende kwa Estabela. Hebu tuambie Estabela, nini ambacho mnakipata hivi sasa kutoka Kariakoo, Estabela?
Asante Raymond, ukiwa hapo studio za kwetu Azam 2 Tabata. Niko maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam ambapo nimetoka hivi Buguruni, lakini hapa Kariakoo naona hali imezidi kuchangamka zaidi kuliko kule Buguruni. Na tunakutana na baadhi makundi ya watu wakiwa wako tayari wakidiskasi kuhusiana na hao watano waliotajwa huko mjini Dodoma.
Kariakoo.
Sasa kwa baadhi tu tuweze kupata maoni yao kutoka hapa hapa moja kwa moja Kariakoo.
Kwa jina naitwa Suleiman Sadiki. Mimi kwa jina naitwa Suleiman Sadiki. Huu mchakato ambao wa CCM walikuwa wanafanya, mtu ambaye nilikuwa namuona mimi kwa upande wa CCM ambaye ingefaa kupeperusha bendera, kwa upande wangu mimi nilikuwa namuona Makongoro Nyerere. Kwa sababu gani? Makongoro Nyerere yeye alienda wakati anazindua kampeni alikuwa anasema uhalisia. Alikuwa asemi mambo uongo. Labda mtu kama labda Bernard.
Labda uangalie, uende moja kwa moja utuambie sasa, labda katika mchakato wewe unauonaje kwa maoni yako?
Katika mchakato uliokwenda, kwa sababu chama kimeshaamua kama chama, itabidi wale wanachama wafuate matakwa ya chama. Umeelewa? Chama kimeshaamua kama chama, wale watu wa chama wafuate matakwa ya chama. Lakini kwa maoni yangu mimi kuna watu pale, kuna mtu pale amekosekana ambao alikuwa ni upande wangu mimi.
Sasa labda tuko bado Kariakoo, tunaendelea kuchukua maoni kwa wale tano waliopitishwa kule mjini Dodoma.
Ehe.
Kuhusiana na hao watano waliochaguliwa.
Hawa watatu waliochaguliwa tukiangalia hivi bado tunaona bado kuna kazi ngumu. Kwa sababu gani? Hakuna rais ambao mwenye mvuto kwa wananchi kama wale walioondolewa. Wale walioondolewa ambao ndio walikuwa na mvuto, lakini hao wengine hakuna Mtanzania anayemjua hata mmoja. Umeshanielewa dada? Tukija tukichukulia, tukirudi na nyuma, tukimwangalia kuna mtoto wa Makamba, tunasema bado umri wake bado ni mdogo. Tukiangalia kwenye ambao ni waziri wa mambo ya nje, bado mvuto wake bado ni mdogo kwa mwananchi.
Asante sana. Ni Kariakoo, bado tupo hapa hapa tukiendelea kuchukua maoni hayo. Tukutane na mwingine hapa anatuambiaje.
Yaani mi kwa maoni yangu katika namuona.
Tunaomba radhi kwa tatizo la mawasiliano ambalo tumekumbana nalo kutoka huko Kariakoo. Bila shaka baadaye ikitulia basi tutakuletea kile ambacho mwenzetu Estabela Malisa ametuandalia akiwa anaongea moja kwa moja na wananchi ambao amewakuta katika mitaa ya Kariakoo. Awali alikuwa Buguruni, lakini sasa amesogea, ili yote ni kutaka kupata maoni ya wale ambao aidha wanafuatilia matangazo haya, lakini pia wanapata taarifa za moja kwa moja kutoka kule Dodoma. Nikujulishe pia kuwa tutakuwa tunaungana na wawakilishi wetu katika baadhi ya mikoa na wao wakituambia nini ambacho kinaendelea huko Arusha, Mwanza pamoja na maeneo mengine. Bila shaka hivi sasa tuelekee tena kwa Estabela Malisa Kariakoo. Bila shaka mnatupata vizuri sasa, Estabela, uendelee tena.
Ni Kariakoo hii sasa.
Bado mawasiliano si mazuri sana na Estabela, lakini bila shaka ataendelea kututafuta na tukimpata vizuri basi tutaendelea kuwa naye hapa moja kwa moja kupitia Azam TV, kituo chako cha uchaguzi.